Na kamati ya Olimpiki humu nchini imeelezea kujitolea kwake kuwasaidia wanariadha ambao wamefuzu na wale wangali na nafasi ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ambayo itaandaliwa Julai 24 hadi Agosti 15 jijini Paris, Ufaransa. Kinara wa NOC Paul Tergat akizungumza wakati wa kuadhimisha siku 100 kabla ya kufanyika kwa michezo hiyo ya Olimpiki, aliwahakikishia wanariadha ambao tayari wamefuzu na wale ambao wana imani na wanawania nafasi ya kufuzu kwa kamati hiyo itawaunia katika matayarisho yao, huku Kenya ikiangazia kujishindia medali zaidi katika makala ya michezo hiyo mwaka huu. Katibu mkuu wa NOC Francis Mutuku alifichua kuwa wako tayari kabisa wanariadha kadhaa, timu ya taifa ya wanaume ya raga ya wachezaji 7 kila upande na timu ya voliboli ya kinadada Malkia Strikers tayari zimefuzu sawa na mchezaji wa fencing Alexandra Ndolo. Aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathoni duniani kwa wanaume Eliud Kipchoge alisema kuwa maandalizi mema yataiwezesha timu ya Kenya kuandikisha matokeo ya kuridhisha, huku akisisitiza kuwa umuhimu na nafasi ya michezo ya kueneza utangamano miongoni mwa jamii.
Kenya is not about traveling, it's not a trip. Team Kenya is about performance. And performance starts immediately after the Olympics ends. So in August, we'll be starting preparation of performance for LA 2028. And we also have a finger very strongly on Brisbane 2032.
We want to make sure that our heroes and our champions that they will be supporting and going to Olympic Games. We want to work together closely, and I want to thank our partners for the first time coming in the big numbers to support us.
This 100 days brings us to the right course. It brings us to the right lane. That we know Olympic Games in Paris is 99 days to come. That you can focus, that you can work on it, that we are going to participate either by blood, by sweat, and by tears. That's how to be patriotic.